لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum almustami'una alkiram. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako pendwa ya Shafaaka Llahu Online TV, tukiwa katika kipindi Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, kipindi ambacho kinakueleza asrari alquran wa asrar asma'illahi alhusna, siri za Qur'ani na siri za majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tuko katika asrar Suratil Kauthar. Suratil Kauthar ni katika sura ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka maajabu makubwa kabisa ndani yake. Sura hii ni katika sura fupi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani ya Suratil Kauthar kuna aya tatu, lakini uchache wa aya zake kumekuwa na mambo makubwa ndani ya Suratil Kauthar. Falillahi alhamdu. Ama unayekusudia kuisoma Suratil Kauthar, Suratil Kauthar ina faida nyingi mno. Leo kimukhtasar tutakueleza faida tano. Faida ya kwanza, mwenye kuisoma Suratil Kauthar kwa idadi na kwa nia atakayoweka, kwa nia ya kutafuta mume au kupata mume aliyekuwa mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mume aliyekuwa mwema. Na tunapozungumza mume aliye mwema, maana yake unaweza ukatia nia hiyo hiyo kwa lengo la kupata mke aliyekuwa mwema. Hii ni Suratil Kauthar, na hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, mwenye kuisoma Suratil Kauthar kwa nia na kwa idadi tutakayoelekeza, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia haja yake yoyote atakayokuwa ameinuia. Hii ni Suratil Kauthar. Lakini faida ya tatu, mwenye kuisoma Suratil Kauthar kwa nia maalum atakayoweka, lakini kwa idadi tutakayokuwa tumeelekeza, hii Suratil Kauthar itamsaidia kama kuna uchawi ambao upo ndani ya nyumba lakini hajui uko mahala gani, uko ndani ya ofisi hajui uko mahala gani, uko kwenye shamba hajui uko mahala gani, akisoma Suratil Kauthar kwa idadi yake na maelekezo tutakayotoa itamsaidia kubatilisha ule uchawi na ule uchawi kudhihirika. Subhanallah. Hiyo ni faida ya tatu. Lakini faida ya nne ya Suratil Kauthar, kwa mwenye kuisoma kwa idadi yake na maelekezo tutakayokuwa tumeyatoa, akaweka nia yake, itamsaidia huyu mwenye kuisoma aweze kuwashinda wanaomchukia, kuwashinda maadui zake. Lakini hata kama ana kesi, kuna figisu figisu katika ile kesi, katika ufuatiliaji wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajalia kupata ushindi na kupata haki yake katika hiyo kesi. Suratil Kauthar. Lakini faida ya tano ambayo leo itakuwa ni faida ya mwisho katika kueleza, mwenye kuisoma Suratil Kauthar kwa idadi tutakayoelekeza na kwa namna maelekezo tutakayotoa, akafanya hivyo kwa nia atakayoweka, hii itamsaidia aweze kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil manam, akiwa katika ndoto yake, katika usingizi. Haya ni katika mambo ambayo tunasema ni asrar zilizomo katika Suratil Kauthar. Suratil Kauthar ina mambo makubwa mno. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kusema katika aya ya kwanza mpaka aya ya tatu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-azim. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupa Muhammad khairi nyingi. Fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na hii aya inaonyesha wazi kwamba ukiwa na mambo yamekuzonga zonga, swala inaweza ikakuvusha. Fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na ndio maana tunashauri baadhi ya dua zinataka yule msomaji wa ile dua apate kichinjo.
Kuchinja katika Uislamu imeelekeza, katika Uislamu imeruhusiwa kama una mbuzi, kama una kondoo, kama una ng'ombe, kama una ngamia, kichinjo kinaruhusiwa. Faswali li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika anayekuchukia, yani maadui, watu tu wenye hasadi zao, ndiye mwenye upungufu. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika anayekuchukia ndiye mwenye upungufu. Kwa maana ya kwamba atakuchukia we Muhammad anayekuchukia, lakini mapungufu yatakuwa kwake, yeye ndiye atakayeharibikiwa, yeye ndiye atakayeshindwa. Hii aya, maelekezo ya sura hii yanakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini faida ya kusoma sura hii atapata kila mu'min anayesoma kwa kuamini na kutiania kama tulivyoelekeza. Ama alhamdulillah, Suratul Kauthar kama tulivyoeleza ina siri nyingi. Tumesema la kwanza kabisa kwa yule ambaye anahitaji mume aliyekuwa mwema, atafanyaje mtu huyu? Soma Suratul Kauthar. Utaisoma kwa idadi gani? Isome Suratul Kauthar kwa idadi ya mara 70. Na hii mara 70 sabahan wa masaa, utasoma asubuhi na utasoma jioni. Yani kila asubuhi ukiamka baada ya salati alfajiri soma Suratul Kauthar mara 70. Na kila baada ya salati al-isha soma Suratul Kauthar mara 70. Usbu'i mbili katika wiki mbili. Utasoma katika wiki mbili. Soma Suratul Kauthar kwa ajili ya kutafuta mume aliyemwema katika wiki mbili, asubuhi na jioni. Ukifanya hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia zaujan saliha, mume aliyekuwa mwema. Tumesema imekuja katika swigha ya mume aliyekuwa mwema, lakini inawezekana ikawa makusudio ni mke aliyekuwa mwema. Wewe utakavyotia nia yako ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokujalia kwa idadi ya kusoma mara 70. Lakini kama hili halitoshi, faida ya pili, mwenye kutaka kukidhiwa haja aisome hii sura mara 100. Soma Suratul Kauthar kwa idadi mara 100, lakini itapendeza wakati wa kusoma iwe inda nuzulil matar, wakati mvua ikiwa inanyesha. Hapa kutakuwa na sharafu za aina mbili. Sharafu ya kwanza kusoma kwa idadi ya 100 yenyewe ni sharafu, lakini sharafu ya pili inda nuzulil matar, wakati wa kunyesha kwa mvua. Na kama ambavyo inavyofahamika kwamba inda nuzulil matar, wakati wa kunyesha mvua ni katika awqati almustajaba, kama ambavyo tulivyoelekeza kule katika kitabu chetu Ahamiyatu Dua. Katika kitabu Ahamiyatu Dua juzu ya kwanza tumeeleza zile awqatul mustajaba, nyakati ambazo dua zinajibiwa. Ukisoma katika kile kitabu utaona kwamba kuna inda nuzulil matar, wakati wa kunyesha kwa mvua, mvua inanyesha, mvua kali, mvua kubwa, pale milango ya kujibiwa dua inakuwa wazi. Hivyo ni katika awqatil mustajaba. Kwa hivyo utakapoisoma Suratul Kauthar kwa idadi ya 100 wakati mvua ikiendelea kunyesha, Allahu subhanahu wa ta'ala yaqdi hajatak, atakukidhia haja yako uliyoikusudia. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida yetu ya tatu tutakaeleza namna ya kuisoma Suratul Kauthar. Faida ya tatu ni ipi? Mwenye kuisoma Suratul Kauthar kwa idadi ya 313, idadi ya ashabu Ahlul Badri, masahaba waliopigana katika vita ya Badri. Kuna kila nyingi, lakini moja miongoni mwa kila walikuwa idadi yake 313. Idadi hii kwa mwenye kuisoma surati hii Kauthar akaisoma na akatiania, Allah subhanahu wa ta'ala atabatilisha sihiri iliyo ndani ya nyumba au ndani ya chumba, lakini wewe hujui iko mahala gani. Kwanza itakufa, kisha Mwenyezi Mungu ataidhihirisha. Ukisoma idadi hii 313 Suratul Kauthar kwa nia ya kubatilisha uchawi na kudhihirisha, ikiwa katika nyumba, katika shamba, katika ofisi, Allah subhanahu wa ta'ala ataibatilisha na ataiondosha. Lakini utaisoma kwa siku ngapi? Utaisoma kwa muda wa wiki moja. Suratul Kauthar kwa ajili ya kubatilisha uchawi katika mahala utaisoma mara takriban 313, Lakini utaisoma kwa muda wa wiki moja. Hiyo ni aina ya tatu au faida ya tatu ya kusoma Suratul Kauthar. Lakini faida ya nne, kama kuna watu wanakuchukia, hapa ndio mahala pazito kidogo, iwe kazini, iwe mtaani, iwe nyumbani, iwe popote, kuna watu wanakuchukia, wanakufanyia uhasidi, wanakufanyia uadui. Wewe ukataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru, akuepushie, awashinde wale wanaokufanyia fitna, awashinde wale ambao wanaokufanyia uadui, wanaokuchukia bila sababu. Soma Suratul Kauthar. Na hii Suratul Kauthar utaisoma mara 1000. Idadi yake utakayosoma, utaisoma Suratul Kauthar mara 1000. Lakini utaisoma kwa muda gani? Isome Suratul Kauthar kwa muda wa siku 3. Utaisoma kwa muda gani? Utaisoma kwa muda wa siku 3. Faida ya tano ambayo tutaifanya ni faida ya mwisho kwa leo katika darasa yetu ya Suratul Kauthar, Asrari Suratul Kauthar, ni hii ifuatayo. Utaisoma Suratul Kauthar kwa nia ya kutaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuletee ru'ya, ndoto ya kumuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika usingizi wako. Soma Suratul Kauthar mara 1000, na utaisoma siku ya kwanza, na utaisoma siku ya pili, na utaisoma siku ya tatu. Suratul Kauthar ikisomwa mara 1000 kwa nia ya kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika ndoto zako umuone Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utamuona Mtume Muhammad katika usingizi wako. Na mwenyewe amesema, man raani fil manami faqad raani haqqan, yeyote mwenye kuniona mimi katika usingizi huyo atakuwa ameniona mimi hakika kabisa. Fa inna shaytan la yatamathalu bih, hakika shaytani hawezi kujifananisha na mimi Mtume Muhammad. Na katika riwaya nyingine, fa inna shaytan la yatamathal fi surati, hawezi kujimithilisha katika sura yangu. Namna itakavyokuwa, itazame Suratul Kauthar yenye faida kubwa, itazame Suratul Kauthar yenye mambo makubwa, na ndani ya hii sura ina mambo mengi ambayo ni siri katika asrari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sura yenye aya tatu, na kila aya ilipoanza imemaliza kwa herufi re, imeanza imemaliza kwa herufi re, imeanza imemaliza kwa herufi re. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ar-ra'u fi al-ayati al-ula war-ra'u fi ayati ath-thani war-ra'u fi ayati ath-thalith. Hii yaonyesha kwamba hii sura ina siri kubwa sana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako hichi cha Ahamiyatu Dua katika chaneli yako hii ya Shafaka Allahu Online TV, ni kuombe usiache kusubscribe ili kupata darasa nyingi zinazokujilia katika kipindi chako hiki. Lakini ukiingia kule katika ukurasa wetu wa Facebook usiache kulike na kushare. Ukiingia kwenye TikTok usiache kushare. Ukiingia kwenye Instagram usiache kushare ili darsa ziwafikie wengi. Lakini jina tunalotumia ni hilo hilo, Shafaka Allahu Traditional and Dua Center. Utalipata katika TikTok, utalipata katika Facebook, utalipata katika Instagram, hii katika namna ambayo ya kuweza kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.